Mtazamaji wa Kajenjere TV, leo ni siku ya kwanza kabisa katika wiki hii ya maadhimisho ya mazingira duniani. Hivyo hapa kwetu Tanzania nayo tunaadhimisha kwa namna hiyo. Leo hapa tupo maeneo ya Kariakoo ambapo uzinduzi huu unafanyika. Naona viongozi mbalimbali wameshawasili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini vile vile kuna diwani, mwenyekiti wa eneo hili la Kariakoo, lakini vile vile wadau mbalimbali ambao wanashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba swala la usafi wa mazingira linaenda vizuri, hususan kwenye kutunza na kuhifadhi mazingira. Usisahau ya kwamba uzinduzi huu wa siku ya wiki ya mazingira ambao umefanyika hivi leo unaambatana na usafi. Hivyo wadau pamoja na wananchi wakishirikiana pamoja na serikali wote wanashiriki kamilifu katika zoezi zima la usafi, lakini vile vile kuianza siku hii ya wiki ya mazingira. Hivyo endelea kufuatilia kipindi hiki maalum cha uzinduzi wa siku ya wiki ya mazingira duniani na hususani kwa hapa kwetu Tanzania. Lakini lengo kubwa ni kuhamasisha kwa namna moja au nyingine swala la usafi hususan katika jiji la Dar es Salaam linakuwa vizuri. Utakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Wako mtangazaji Ali Mustafa kutokea hapa televisheni pendwa ya Kajenjere TV.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi sina mengi sana, lakini kubwa ni nimepewa jukumu la kukaribisha na nisikuchukulie maneno mengi ili mradi upate nafasi ya kuzungumza zaidi na hadhara hii. Vile vile nichukue fursa hii ya kumshukuru sana mkuu wa idara ya mazingira ndugu yangu Goda, kwa kweli unafanya kazi nzuri sana. Mungu akubariki sana pamoja na timu yako. Kwa wilaya mara nyingi sana tunapopata malalamiko ya wananchi juu ya taka ziko maeneo mbalimbali, bwana mkubwa huyu anakuwa ni mwepesi sana wa kuhakikisha taka zile zinaondoka kwa wakati. Kwa hiyo niseme tunakushukuru sana na tunakupongeza kwa kazi kubwa. Lakini sisi kama jiji tufikishie salamu sana kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda sasa zaidi ya mwaka wa 7 hatuna changamoto ya kipindupindu. Tulipotokea ilifikia mahala tunatengeneza mahema, tunatengeneza kambi ya wagonjwa wa kipindupindu. Lakini alipotupatia gari takribani 5 za taka wakati alipokuwa makamu wa rais, ile ilitufanya sisi hamasa kubwa sana ya kuhakikisha mji huu tunauweka katika hali ya usafi, na leo hii tumeshika nafasi ya 6 katika bara la Afrika. Ni maana wakandarasi wetu na wewe pamoja na timu nzima ya mkurugenzi tumeweza kufanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunampenda na tunamthamini kwa kazi kubwa ambazo anazozifanya.
Wakati nakuja hapa nimefarijika sana nilivyokuta wadau na wakandarasi mbalimbali wa usafi wa mazingira wako hapa, na nilielezwa kwamba tangu asubuhi mmekuwepo kwenye mitaa mbalimbali ya kata ya Gerezani lakini na kata ya Kariakoo mkifanya usafi. Hongereni sana wakandarasi wote na wadau wetu wa usafi wa mazingira. Tunatambua na kuheshimu kazi nzuri mnayoifanya ya kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa katika hali ya usafi. Leo tukiwa kwenye wiki ya mazingira duniani yenye kauli mbiu kwa nchi yetu Tanzania ni moja tu, tunza mazingira. Nimeona kwa vitendo namna gani mnayovyoitekeleza kauli mbiu hii, hasa tukizingatia kwamba pamoja na kampeni ambayo tumekuwa nayo kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam ambayo inaongozwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla ya safisha pendezesha Dar es Salaam, lakini hamjataka kukaa na kubweteka na pengine kusubiria kila inapofika mwisho wa mwezi ndio mjitokeze. Lakini mimi ni shahidi kwenu, mimi pamoja na viongozi wenzangu tumekuwa tukishuhudia wakandarasi kwenye maeneo mbalimbali ambayo mmepewa kandarasi ya kuhakikisha kwamba tunafanya usafi na kutunza maeneo hayo, mmekuwa mkifanya kazi nzuri, hongereni sana. Lakini vile vile hamjaweza kutuacha. Kila tunapokuwa na kampeni ile ambayo tumejipangia kila mwisho wa mwezi, mmekuwa mkiambatana pamoja na sisi. Hii inatupa Ujasiri wa kujidai na kuona kwamba hatuna sababu ya kuwaacha, kwa sababu mmeliheshimisha jiji letu la Dar es Salaam kuwa miongoni mwa majiji bora kabisa na masafi barani Afrika kwa kushika nafasi hiyo ya sita. Niwapongeze sana. Tunajua ukitunza mazingira kama tunavyoona kwenye gari hii Satec kwamba mazingira safi ni afya, lakini ukiangalia hata hilo gari lingine nalo linaongelea mambo hayo hayo kwamba mazingira yakiwa safi, maana yake hata afya zetu zinaweza zikawa katika hali ambayo ni timamu na itatuwezesha kufanya kazi na kutekeleza majukumu mbalimbali yale ambayo yanatupasa tuyafanye. Kwa niwasihi kupitia wiki hii ya mazingira, tusichoke. Sisi jiji la Dar es Salaam ndio tunabeba taswira na sura ya nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu wageni wengi wanaofika katika nchi yetu, pengine wale wanaokuja kutoka mataifa mbalimbali, destination ya kwanza ni kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kama watafika na kuona kwamba mazingira yetu hayako katika hali ya usafi, maana yake itapeleka message na taarifa kwamba Tanzania ni chafu. Lakini sisi tukiwa katika hali ya usafi na utunzaji wa mazingira ulio mzuri, maana yake mara moja itaonekana kwamba nchi yetu ya Tanzania ni safi na kwa kweli iko katika hali ambayo tunaweza tukalinganishwa hata na nchi zingine za Ulaya.
Tunazo dastibini nyingi ambazo wadau wametupa, tunayo makandarasi wetu wakubwa ambao wanafanya. Ni washukuru tu wakandarasi ambao wako hapa. Tunao mkandarasi Sateki ambaye yeye slogani yake anasema mazingira safi ni afya, lakini yupo mkandarasi mkubwa kabisa Kajenjere, yeye anasema tuna recycle for you, akiwa na maana zile takataka tuna uwezo wa kuzirejesha zikatumika kwa aina nyingine. Kwa hiyo niwapongeze sana makampuni haya ambayo tunashirikiana nayo kwa jiji letu la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba jiji linakuwa safi. Na kama unavyojua jiji letu la Dar es Salaam tumekuwa wa sita, tunajipanga sasa hivi kunyemelea zile nafasi za juu juu. Na nikuahidi tu kwamba tumejipanga, tuko timamu, magari tunayo, wazabuni hawa wanatusaidia kufanya kazi na wananchi wameanza kuelimika.
Mpaka kufikia hapa tunafikia tamati mwa uzinduzi huu wa siku ya wiki ya mazingira hapa kwetu Tanzania. Hivyo ulikuwa nami mtangazaji Ali Mustafa kuanzia mwanzo mpaka kufikia tamati mwa kipindi hiki.